Yes bana, siku ya juzi matumbo joto yalibaki kwa Tanzania pamoja na mawaziri wateule, na ilikuwa ni baada ya kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kwamba atalifumua upya baraza lake la mawaziri, ambako katika kulifumua hilo basi kuna wale ambao mbio zao zote ni kugombea viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na yeye amesema kwamba ameshawajua na atawapa muda wa kujipanga kwa ajili ya hilo kwa kuwatoa kwenye serikali yake, serikali ambao wao wana lengo moja tu la kuhakikisha kwamba wanawaletea maendeleo wananchi kama ambavyo imeahidiwa katika ilani kuu ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Bana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari mbalimbali kama ambavyo yanatufikia, na siku ya leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022, ikiwa ni siku ya 8 tu toka tumeanza mwaka huu, imetufikia taarifa mpya ya uteuzi. Taarifa hiyo kama ambavyo imepostiwa katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Mwigulu Nchemba. Na taarifa hiyo ni kutokana na uteuzi kama nilivyokuambia, ambako tunaarifiwa kwamba taarifa kwa umma, uteuzi wa wajumbe wa Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania, yani NBAA. Na katika taarifa hiyo inaendelea zaidi ya kwamba kufuatia uteuzi uliofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumteua Profesa Silvia Shayo Temu kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amefanya uteuzi wa wajumbe wa bodi kama ifuatavyo. Kwanza kabisa amemteua Profesa Ganka D Nyamsogoro, lakini namba 2 amemteua Bwana Isa Masudi Idi, nambari 3 amemteua Bi Aisha R Kapande, nambari 4 amemteua Bwana Paul R Kibabae, lakini namba 5 amemteua Bwana Dyson G Gioka, lakini nambari 6 amemteua Bi Rukia H Abdalla, namba 7 amemteua Bi Rukia Adam, namba 8 amemteua Bi Witness Shilekirwa, nambari 9 amemteua Bwana Francis Mwakapilila, nambari 10 amemteua Bwana Frederick B Msumari, na nambari 11 amemteua Bwana John Florian Ndetiko, ambako uteuzi huu umeanza tarehe 19 Disemba mwaka 2021, na taarifa hiyo imetolewa na Beni Mwaipaja, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali. Aidha, kwa upande mwingine nimekuwekea video uweze kumtazama Mwigulu Nchemba wakati anazungumza mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na swala zima la mkopo. Imepata wasaa wa kumsikiliza, kisha toa maoni yako.
Mikopo mingine ambayo ndani ya serikali yako tumesha saini ni ile ya World Bank ambayo na yenyewe ni concession. Kwa hiyo shemeji yangu yule asichanganye mkopo wa nchi na taasisi kubwa ama mkopo wa miradi mikubwa ni si mkopo wa kwenda kuchota kama maji ya kisimani. Manake hata mama Ndalichako tu hapa atakwambia hata mikopo ya elimu ya juu tu, hata bumu la wanafunzi walitolewi siku moja. Kwa hiyo kuna mikopo ilishasainiwa siku nyingi kweli, inaendelea kupokelewa kwa sababu miradi ni endelevu. Hivyo hivyo na ulipaji wake wa madeni pia. Ni mikopo mingine ambayo iko ya awamu ya kwanza, ikaenda awamu ya pili, ikaenda awamu ya tatu, ambayo na yenyewe ulipaji wake ni kadri deni linavyoiva. Hiyo ndo logic ya kufanya hizi tathmini zinazofanywa. Na mikopo hiyo nasema na narudia tena kusema ili shemeji yangu huyo ambaye RC umemsema aelewe. Moja, mkopo wa aina hiyo hakuna siku Mtanzania mmoja mmoja atagongewa hodi mlangoni kwake kwamba tunakudai shilingi hizi kwa sababu nchi yako ilikopa. Haipo siku hiyo. Hivi ni vitu vya kitaasisi na vinaangaliwa kutoka kwenye mapato ya serikali. Malipo yake yanatoka kwenye mapato ya serikali. Hakuna siku Mtanzania atafuatwa aambiwe wewe una ng'ombe wengi sana, toa moja tulipie deni la taifa. Haipo siku hiyo. Inalipiwa kwenye, ndo maana ni serikali, kwenye mapato ya serikali. Kwa mapato yanavyokuwa ya serikali ndicho tathmini inafanyika, na hapa ndicho tunachokiangalia. Lakini la pili pia, Ni jambo ambalo si la kiungwana kukaa kusema rais amekaa miezi 9 amekopa. Marais hawakopi, ni serikali. Hili si jambo la familia, hili ni jambo la nchi. Ndio maana yeye katika miezi 9 yake aliyokaa, kila mwezi analipa zaidi ya bilioni 800 kwa ajili ya madeni, madeni mengine ikiwa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na haya ambayo yatakuwepo. Ni madeni ya nchi na ni madeni ya serikali, lakini si deni la familia moja moja. Sasa ukiwa unataja tu kwamba rais wa awamu ya tatu alikopa akajenga uwanja wa ndege, alipoondoka aliondoka na uwanja wa ndege ule. Ukisema ninyi mlioko mtalipa deni hilo, ndio ninyi mliopo pia ndio mnaotumia uwanja wa ndege. Aliondoka hata tumia uwanja wa ndege, ndio. Kwa Mheshimiwa Rais, wale wasiotambua kwamba unafungua uchumi ili watoto wao wapate ajira wataendelea kuyaelewa haya unayofanya. Siku ukifungua uchumi, biashara zikakua, watoto wao wakapata ajira. Utakapoiunganisha nchi yetu ikapata fursa, uchumi wetu ukakua kwa ajili ya kufungua hii miradi, watatambua kwamba hiki ulichokuwa unakifanya kilikuwa na faida gani. Lakini pia unapotengeneza uwekezaji huu wa kupeleka watoto wote wawe shuleni, au watoto watakwenda kuijenga nchi yetu hii, siku nguvu kazi yetu itakapokuwa kubwa, wataweza kutambua kwamba hiki ulichokuwa unakifanya kina maana gani. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema haya, kwa kuwa utekelezaji wa shughuli za sekta hii niliyokuwa nimetaja hapa ya elimu pamoja na sehemu ya afya unasimamiwa kwa kiwango kikubwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, ningeomba uridhie Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI apate fursa ya kuelezea vile vipengele ambavyo venyewe undani wake sikuweza kuelezea, nikiwa nimeshaelezea kwa kiwango kikubwa sekta zingine zile ambazo ni hatua za mikataba na hatua za uagizaji ambao kote umeshafanyika, na tutakuomba Mheshimiwa Rais maeneo hayo tutakapoanza kupokea, tutakuomba utenge pamoja na muda wako kuwa mdogo, utenge muda kutupokelea hivyo vitu vikubwa ambavyo havijawahi kufanyika. Magari kila halmashauri, CT scan kila mkoa, mitambo ya maji kila mkoa, ni vitu vikubwa sana, na hayo yako kwenye hatua hizo za uagizaji. Atakapokuja tutakuomba na undani wake utaelezewa na mawaziri katika matukio hayo.